Habari ndoto ndogo. Karibu kwenye hadithi nyingine ya ajabu ya wakati wa kulala. Hadithi ya usiku wa leo inaitwa The Sleepy Stars Adventure. Je, uko tayari kwa safari ya kuingia katika ulimwengu wa ndoto? Hebu tuanze. Hapo zamani za kale, katika nchi ya mbali, kuliishi kundi la nyota ambao walikuwa na usingizi sana. Kila usiku wangemeta angani, lakini usiku wa leo walitaka kufanya jambo la pekee. Kwa hiyo, nyota za usingizi ziliamua kuanza adventure ya kichawi. Walikusanyika angani usiku na kunong'onezana wao kwa wao, hebu tuwatembelee watoto duniani na kuwaletea ndoto tamu. Nyota ziliposhuka, ziliacha nyuma safu ya nyota inayometa. Nyota ya nyota ilimzunguka kila mtoto na kuunda blanketi laini la ndoto. Nyota za usingizi kisha waliingia kwenye ndoto za kila mtoto. Walibadilika kuwa viumbe vya urafiki kama ndoto za ndoto na wanyama wa kichawi na kuleta furaha na kicheko kwa nchi ya ndoto. Katika ndoto hizi, watoto walisafiri kwa mawingu ya pipi za pamba, wakicheza na mazimwi wenye urafiki na kucheza kujificha tafuta na miale ya mwezi mbaya. Usiku uliposonga, stars ya usingizi ilihakikisha kila mtoto anajisikia salama na anapendwa katika ndoto zao. Na asubuhi ilipofika, nyota zilirudi angani kwa utulivu, tayari kumeta tena. Na hivyo, wapendwa wadogo, kumbuka kwamba kila usiku, nyota za usingizi zinakutembelea, kuleta ndoto za kichawi na kueneza upendo. Lala vizuri, tamani sana na uwe na ndoto tamu zaidi kuwahi kutokea. Usiku mwema.